Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila ameweza kuwaonya baadhi ya watu wanaotumia janga la kuporomoka kwa ghorofa Kariakoo ili kuweza kutapeli kwa kuchangisha michango ambayo ni kinyume na utaratibu wa sheria. Hivyo ameweza kuwaonya watu hao kwa kuweza kuacha mara moja jambo hilo wanaolifanya kwa kuweza kutapeli watu hao, kwa maana wanaweza kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Sasa mkuu wa mkoa huyo akizungumza na chombo cha habari ambacho ni Millard Ayo amesema kuwa nitoe rai kwamba tumekwisha anza kupata minong'ono baadhi ya watu kuanza kutumia tukio hili kinyume na utaratibu na sheria zilizopo za maafa kwa wote ambao wanatumia mwanya kutapeli watu, kuwa na lipa namba ambazo hazijathibitishwa ama kuwa na lipa namba ambazo wanatumia jina la serikali kuweza kujinufaisha. Naomba nitoe rai kwamba wanaweza kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Hivyo amesema mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila. Lakini akuishia hapo, aliendelea kwa kusema kwamba muda huu sio kujinufaisha, bali ni wa kuwaokoa wenzetu walioweza kunasa. Sisi kama serikali na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amekwisha elekeza kwamba gharama zote za msingi zibebwe na serikali na ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ndiyo itakayoweza kuratibu masuala yote ya gharama kuanzia majeneza hadi usafiri. Hicho ndicho alichoweza kukizungumza mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila. Sasa ngoja nikuwekea video clip hii hapa uweze kumsikiliza yeye kama yeye akiwa anazungumza kuhusiana na maafa yaliyoweza kutokea hapo jijini Kariakoo. Msikilize.
Naomba nitoe rai kwamba tumekwisha anza kupata minong'ono ya baadhi ya watu kuanza kutumia tukio hili kinyume na utaratibu na sheria zilizopo za maafa. Kwa wale wote ambao wanatumia mwanya kutapeli watu, kuwa na lipa namba ambazo hazijathibitishwa ama kuwa na lipa namba ambazo wanatumia jina la serikali kujinufaisha, naomba nitoe rai kwamba wanaweza kuchukuliwa hatua za kisheria kali iwezekanavyo, kwa sababu muda huu sio muda wa kujinufaisha hata kidogo, bali ni muda wa kuwa bize kuokoa ndugu zetu ambao mpaka muda huu bado vyombo vya dola kwa kushirikiana na asasi mbalimbali wanaendelea kutoa msaada huo. Kwa hiyo nitoe rai tena na nirudie upya kwamba sisi kama serikali, Mheshimiwa Rais amekushaelekeza kwamba gharama zote za msingi zibebwe na serikali na ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ndiyo itakayoratibu masuala yote ya gharama, kuanzia majeneza, kuanzia usafiri wa miili ya marehemu, kuanzia na vitu vingine vya msingi kwa marehemu wetu.
Bila shaka natumai atakuwa umemsikiza vizuri kabisa mkuu huyo wa Dar es Salaam Albert Chalamila akiwa anaendelea kuwaonya watu ambao wanatumia janga la Kariakoo kuweza kutapeli watu kwa kuweza kuchangisha michango ambayo ni kinyume na sheria. Wewe kwa upande wako una maoni gani kupitia hii video ama hichi alichoweza kukisema mkuu huyu wa mkoa wa Dar es Salaam, na una nini cha kusema dhidi ya maafa yaliyoweza kutokea Kariakoo? Kwa majina ni Muma Story ama Muhammad Sultani ambao nimekuletea update hii. Tukutane wakati mwingine.